E bwana, chanzo cha Maimartha kushtakiwa au kufunguliwa mashtaka yeye pamoja na Juma Lokole na Kani Mbaruku kumuhusu Esma na wanasheria wake wametuma barua kwenda kwa hao watu watatu Maimartha, Juma Lokole na Kani Mbaruku kuhusiana na shutuma ambazo alizitoa, ambapo kwa mujibu wa wanasheria hao wanadai kwamba ni za uongo na zilikuwa zikilenga kumchafua mteja wao ambaye ni Asma. Na sababu ya haya yote, kama ulikuwa hujui chanzo au mzizi wa hili songo mbingo, ni kwamba kulikuwa kuna hii harusi ya ALIKAMWE. ALIKAMWE bwana alifunga ndoa wiki iliyopita, na wakati anafunga ndoa ALIKAMWE, habari hizo zilitrend sana, almost kila page ilikuwa imeripoti kuhusiana na hiyo habari ya ALIKAMWE kufunga ndoa. Lakini sasa huyu Maimartha, Juma Lokole na Kani Mbaruku waliposti habari. Kwanza kabisa Maimartha aliposti habari akidai kwamba Esma bwana amepigwa na kitu kizito, kwamba alikuwa anamaanisha kwamba inasemekana kwamba Esma alikuwa na mahusiano na ALIKAMWE, lakini cha kushangaza ni kwamba ALIKAMWE ameenda kumuoa mwanamke mwingine, jambo ambalo limemfanya Esma awe devastated na kiasi cha kwamba akaamua kwenda kijijini kwao huko kwa sababu afya yake haikuwa sawa. Umeona bwana? So hicho ndicho ambacho alikiposti Maimartha. Kwa mujibu wa wanasheria wenyewe walipotoa maelezo ni kwamba hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea Esma kuonekana kama vile kwa namna moja au nyingine alikuwa ameachwa na ALIKAMWE, na ALIKAMWE akaenda kuoa mwanamke mwingine. Lakini ukiachana na hayo, kitu kingine ambacho kimetokea bwana ni kwamba huyu Maimartha bwana alimpigia simu Esma. Esma alishindwa kujielezea vizuri, ambapo Maimartha akaja akasolidify hizo habari, na huku pia vile vile akikusanya detail nyingine tofauti tofauti, kama vile kwa mfano kupitia ukurasa wa Instagram wa Esma inasemekana kwamba kwa mujibu wa Maimartha alidai kwamba hajamfollow ALIKAMWE na ALIKAMWE hajamfollow Esma, yani kwamba kila mtu amemlamba mwenzie block, yani kwamba ALIKAMWE baada ya kuenda kabla ya ndoa ya ALIKAMWE na kwamba alikuwa ameshamlamba bloku Esma, na Esma naye pia amefanya hivyo hivyo kwa ALIKAMWE, kwa mujibu wa Maimartha, akiwa anamaanisha kwamba kama hawa hawakuwa na mahusiano, kwa nini walambane block baada ya ALIKAMWE kuamua kuoa mwanamke mwingine? Kwa hiyo hizo ni details ambazo Maimartha alikuwa amezikusanya kwa lengo moja tu la kuprove kwamba hawa wawili walikuwa na mahusiano, lakini mahusiano hayo hayakufika mbali, hususan baada ya ALIKAMWE kuonekana kwamba ameamua aoe mwanamke mwingine. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo yeye mwenyewe Maimartha ndo alitoa hizo habari.
Maswali ni mengi utajiuliza, eh? Kwa nini walimane bloku?
Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia kwa upande wa Kani Mbaruku, yeye alitengeneza hii makala, ambapo kwa mujibu wa hii makala bwana ni kwamba ilikuwa inaonekana kama vile anampa pole alikuwa kama vile anampa pole huyu bidada Esma baada ya kutemwa penzini na ALIKAMWE, na ALIKAMWE kuamua kwenda kuoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo hicho pia ni kitu kingine ambacho tulikiona katika peji ya Kani Mbaruku kumuhusu Esma Plan, sorry, kumuhusu Esma Jahid. Huyu ni yule dada comedian ambaye tunaonaga akiwa anafanya content zake mitandaoni, lakini pia ni mwanafamilia wa Cheka Tu. Kwa hiyo ukiachana hayo, Juma Lokole tunaelewa na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao pia waliposti hizo habari kwamba Asma ametemwa na ALIKAMWE, ALIKAMWE amemuoa mwanamke mwingine, Asma yuko na hali tete kutokana na hilo tukio. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kwa mujibu wa Maimartha, yeye ukipita katika peji yake bwana hajafuta hizo habari, bado zipo. Habari hizo bwana bado zipo. Kwa mfano hapa kuna habari ambayo ameiposti masaa 7 tu yaliyopita leo. Pamoja na hizo issue za kudaiwa milioni 500 kwa mujibu wa wanasheria wa Esma wakidai kwamba mteja wao amechafuliwa, amedhalilishwa na hawa kina Maimartha. Maimartha bado kuna habari nyingine ameiposti leo, ameandika kwamba amkeni amkeni, wameisha limana bloku huko Mai TV, tumempigia simu Asma aeleze nini kimemsibu, amegoma kupokea. Mapenzi yanauma, pole sana mdogo wangu, wacha ndoa ya bwana harusi iheshimiwe. Na Esma Jahidi tumuombee na yeye pia apate wa kwake wa kumwenzi. Ameandika hivyo Maimartha. Ngoja nikusomee comment ambazo zime zimejitokeza hapa. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kiukweli ninachompendea Mai sio shida zake, kama vile hajui kinachoendelea, tunakupenda bwana. Kuna mtu amesema hivyo kutokana na kwamba pamoja na hili fukuto linaloendelea mitandaoni baada ya wanasheria wa Asma kutaka fidia ya milioni 500 kutoka kwa Maimartha, Juma Lokole na Kani, lakini yeye Maimartha wala habari hana, anaendelea kuripoti habari kumuhusu Asma kama kawaida. Haya, huyu hapa mwingine anasema kwamba kwa hiyo ninavyomuona kamwe watarudiana hawa. Kwa ninavyomuona kamwe watarudiana hawa. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, Maimartha anajua kukabia juu kama Chelsea. Kwa mtu anasema kwamba bwana, dada Maimartha, dada Maimartha, milioni 500 unadaiwa. Kwa mtu anasema kwamba bwana, nyie we unajituma vizuri kweli kweli, kitandani kupika, anakuja kuolewa mtu mwingine kabisa. Umeona, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, da, kiukweli inauma kweli hii. Yaani nimekupa kila aina ya style hadi ile ya popo kwenye ya mbingu, alafu unaenda kumuoa mwanamke mwingine kweli? Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment, ameandika kwamba bwana Maimartha umeambiwa ulipe milioni 500. Anyways guys, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana una akili timamu, uone uoe Muhaya wejichanganye. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba huwezi ukawa na akili timamu ukaamua kumuoa Muhaya. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba inavyosemekana ni kwamba huyu Asma ni Muhaya na wanaume wengi inasemekana kwamba wanaogopa sana kuoa wanawake wa Kihaya. Ni vitu ambavyo vitu fulani hivi vya kikabila hapa Tanzania tumekuwa tukiviona, kila mtu amekuwa na preferences zake, yani kila mtu ana upendeleo wake. Kuna wengine wanasema kwamba ni heri kama unatafuta mwanamke ukaoa mwanamke wa Kisukuma, wanakuwaga na adabu na heshima. Kuna wengine wanasemaga bora uoe Mjita, Mjita ni mwaminifu, hana mambo ya kuendekeza mapenzi. Wengine wanasema kwamba bora uoe mwanamke ambaye ni mvumilivu, labda kama wanawake wa Tanga. Inasemekana kwamba hata kama ukiwa una hata 50 hata 100 huna, lakini mwanamke wa Tanga akikupenda bwana, hiyo imetoka. Yeah. Lakini wengine wanakwambia bwana, usijichanganye ukawa Mchaga, ukiwa na mali anakutanguliza ahera. Kuna wengine wanasema yani kumekuwepo na hizo beliefs, vitu ambavyo vinasemekana kuhusiana na baadhi ya makabila. Kwa hiyo kuna baadhi ya makabila wanasema kwamba sio ya kuoa kwa sababu waga ni hawatulii. Kuna makabila wanasema ni wachawi, kuna makabila wanasema ni wachoyo, wengine wachafu, wengine wadharau, wengine yani hivyo. Kwa kila mtu amekuwa na preferences zake. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo chanzo cha haya yote ni kwamba Maimartha aliposti na leo tena ameposti tena, pamoja na kwamba tayari wanasheria wa Asma wameshaweka barua kwenda kwa hawa watu watatu kuhusiana na kusambaza hizo habari za kwamba kumuhusisha Esma kwamba ameachika au alikuwa na mahusiano na ALIKAMWE na ALIKAMWE ameenda kuoa mwanamke mwingine. So it is what it is. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.